Mstari wa kwanza, Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja kati ya watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani asiweze, kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Haleluya.
Amen.
Habari zake, aliposikia habari za huyu Yesu zikampendeza ndani ya moyo wake, kwa sababu alikuwa anamsikia tangu mwanzo. Sana na Yesu kwenda nyumbani kwake. Haleluya, haleluya. Akaongozana na Yesu jioni ya leo, maana Yesu kazi zake zinajulikana mahali popote, kazi zake zinajulikana. Kazi za Yesu unazijua hata wewe. Kazi za Yesu zinajulikana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Maana Yesu kila wakati alipokuwa anaenda anafanya miujiza mbalimbali. Zakayo na yeye alikuwa anazisikia habari zake. Alipokuwa anazisikia habari zake, Biblia inataja akatamani na yeye amuone siku moja. Sikiliza nikwambie, huyu Zakayo alikuwa mtu mwenye sifa. Haleluya. Huyu Zakayo Biblia inamtaja alikuwa mkubwa wa watoza ushuru. Kwa maana hiyo alikuwa kiongozi wa watoza ushuru. Bwana asifiwe sana. Maana kama ni hela alikuwa nazo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alikuwa mkubwa wao. Biblia inataja kwamba Zakayo alikuwa ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni tajiri kwa sababu alikuwa mkubwa wa watoza ushuru. Lakini aliposikia habari hizi akashtuka moyoni mwake, akaona alikuwa na Anasema akatangulia mbele, heshima yote akaiweka, heshima yote akaiweka nyuma, akatanguliza kumwona Yesu. Aibu yoyote hakuiona, habari alikimbia. Huyu Yesu ameenda kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akagundua ya kwamba kumbe nina jina jingine ambalo halistahili kwamba niwe nalo wakati nina Yesu. Kuna majina mengine hayastahili kukaa nayo. Wapo watu wanajiita na yeye ana Yesu, kumbe hana. Jina lake halistahili kwamba awe na Yesu. Haleluya, haleluya. Zakayo akakataa, Zakayo akakataa, akasema kwamba sitaki. Alichokifanya Zakayo, akamwambia Yesu, hapana, mimi sitaki kuwa na jina hili. Jina pembeni wanamuita mdhulumaji, wanamuita mdhulumaji, amedhulumu watu. Zakayo akasema hapana, leo niliondoe jina hili, sistahili tena kuitwa mdhulumaji, nataka niitwe mtakatifu. Haleluya, haleluya! Maana mji ule ni wa watakatifu. Kuna sifa zingine, kuna sifa zingine mbaya. Sifa ulionayo ni mbaya. Una jina jingine pembeni na huku unataka uende na Yesu. Una jina jingine. Wakati mwingine wewe ni mwongo, wakati mwingine wewe ni mlevi, wakati mwingine wewe ni muuaji, wakati mwingine wewe ni mzinzi. Jina hilo, wote wazinzi hawataenda mbinguni, walevi wote hawataenda mbinguni. Haleluya, haleluya, hawataenda mbinguni.
Amen.
Zakayo akakataa, akasema kwamba hapana, majina mengine leo sitaki, ninataka jina moja, maana nina Yesu. Yesu hataki kuchanganya, Yesu hataki mchanganyo. Yesu anataka uwe mtakatifu, uwe na jina moja, sio kama wewe ulivyo. Wewe si unajua mwenyewe, leo umezini na kanisani umeenda, wewe mwenyewe unajua leo umekunywa kidogo na kanisani unaenda, wewe mwenyewe unajijua, una hawala pembeni, lakini leo umeimba kwaya. Haleluya, haleluya! Majina hayo hayastahili, wote hawataenda mbinguni. Wenye majina hayo hawataenda mbinguni. Sikiliza nikuambie, jioni ya leo ninamnena Yesu. Haleluya! Wanaimba hapo, unaona kama wamechanganyikiwa. Pole. Kuna akili zingine unaweza ukajivuna, kumbe huna. Kama mvuta bangi mmoja, yeye bangi zilipopanda kichwani akaanza kuona akili ndo imekuja. Ukimwambia kwamba wewe umechanganyikiwa, hawezi kukubali. Anaona sasa hivi ndo niko poa. Siku moja akaomba, jamani nisaidieni, huu mkono huu na uona unarefuka unawazidi wenzake, naomba jamani mnisaidie, mchukue panga mpunguze. Pole, nakwambia hivi, akili yako ikifeli utakuwa unawaona wanaofanya mambo mazuri, utakuwa unawaona wamechanganyikiwa bila kuchunguza kwamba hawa watu vipi, kwa nini wametoka mbali wakaja mahali hapa, kwa nini watu hawa kama wamechanganyikiwa, mbona wamevaa? Kama wamechanganyikiwa, mbona wana miji zao? Kama wamechanganyikiwa, mbona wana familia zao? Wewe kila wakati ukifika unaona wamechanganyikiwa. Jioni ya leo shuka, kama unataka Yesu aingie nyumbani kwako, abadilishe mfumo wa maisha yako, shuka kwenye mti.
Amina.
Nawaona wapo wapo tu, ndoa zao ni za mashaka, kila mmoja Hana nani na mwenzake, hana imani na mwenzake. Tukashangaa, kumbe wana muda mrefu wana ugomvi ndani ya nyumba. Yesu hawana. Yesu hajaingia ndani yao, hajaingia katika familia yao. Ndio bwana. Kumbe anamwambiaga mke wake kwamba wewe hawala yako ni fulani. Na yeye mama anasema kwamba hakuna, mimi sina mwingine kabisa, ni wewe tu. Hapana, mbona nimewaona mmesimama? Maana kazi yake, hata kama mama anatembea anaenda kisimani, akiiona tu labda anamsalimia, anaona kwamba ametongozwa. Ndivyo alivyo maisha ya kipagani. Lakini sisi tuliookoka tumeponywa.
Ndio.
Haleluya, haleluya. Ushuke haraka, shuka haraka kwenye huo mti ili uweze kukutana na Yesu. Shuka upesi kwenye huo mti. Mtu mwingine inaweza ikawa ni elimu. Hapa umekuja kuangalia tu kwamba wana elimu gani.
Hajasoma kabisa.
Haleluya, haleluya. Wangapi wamezikwa? Walikuwa na madigrii yao, hawapo duniani. Sisi wakina Mwandu tunahubiri Injili, maana Mungu bado anatutumia tuihubiri Injili hata mahali hapa.
Kabisa. Amen.
Nikiondoka hapa nitakwenda tena kuhubiri.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, nitahubiri.
Amen.
Pole. Kuna mambo mengine yanahitaji kuyafanya haraka.
Kesho Singida babu unaenda kuhubiri.
Ndio maana Biblia inasema kwamba siku ya wokovu ni leo. Mambo mengine ni ya kwako, unaweza ukajipangia mwenyewe, utafikiri umeitengeneza hii dunia. Unapoalikwa kwenda kuzika, unawaona waliokufa ni wajinga. Wewe utaendelea kuwepo tu. Hata kama ungesoma masomo yote, lakini haikwepeki. Lazima utapita, utaondoka hapa duniani, lazima. Heri ungeokoka. Msaada wako wewe mwanadamu ni Yesu ambaye amekuja duniani kuja kukuokoa.
Amina.
Weka tatu, msako unakuja. Wewe linga tu, linga kwenye dini yako, useme una dini. Dini huku ni mlevi, dini yako huku unafuga majini, dini yako huku wewe ni jambazi. Wakikuambia kuokoka, dini umejaribu chaka la kujibanzia. Unasema kwamba mimi nina dini yangu. Okoka, mimi nina dini yangu. Nimekatazwa kuokoka, kwamba nikiokoka nitakwenda kutangatanga mbinguni. Nikiokoka dini yenu ni mbaya. Maana dini yetu hata wake wawili unaoa tu. Nani amekudanganya? Umedanganyika, umedanganyika, umepotea. Huo ni mti, umepanda kwenye mti. Zakayo akashuka, Zakayo akaishuka, akaiacha heshima.
Amen.
Zakayo ipela, isikieni Injili, isikieni Injili hii, isikieni Injili.
Hakuna kama Yesu.
Kila ulichoking'ang'ania wewe hakitaenda. Kila ambacho umeking'ang'ania wewe. Mwingine nikakutana naye, kaanza kuniambia hivi, unajua bwana, dini yenu ni mbaya mno, maana hata kuoa mmezuia kuoa wanawake wawili, na wakati wanawake wameumbwa wengi mno. Mungu amewaumba wengi ili tuoe kila mmoja wengi. Wanaume tumeumbwa wachache. Pole, hilo ni pepo, huo ni mti wako, huo ni mti wako. Mungu aliumba watu wawili, alimuumba Adam na Eva. Huo ndio mpango wa Mungu. Kuoa wake wengi ni pepo, ni pepo. Kuoa wake wengi ni pepo.
Kila uchafu ninautoa nyumbani kwangu jioni ya leo. Uchafu utoe katika mji wako, toa uchafu katika maisha yako. Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi. Mpokee jioni ya leo upate kujisalimisha. Piga makofi na vigelegele. Inua mkono wako juu. Inua, mpokee Yesu. Haleluya, haleluya. Ushangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama.
Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Achia mtoto, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Wewe ni kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la pepo la magonjwa na kuvunja kwa damu ya Yesu, toka achia tumbo hili, navunja mkataba uliowekwa tumboni, waka moto, waka moto, kila maagano yakavunjwe kwa damu, agano la mateso, damu ya Yesu katika toka kwa damu ya Yesu Kristo, waka moto, maagano yote, agano la mateso likavunjwe, agano la njia panda likavunjwe.